Rais wa Marekani Donald Trump ameanza ziara yake rasmi nchini Uingereza, ziara inayotajwa kuwa na umuhimu wa kisiasa na kidiplomasia kwa mustakabali wa uhusiano kati ya mataifa hayo mawili. Trump alipokelewa kwa heshima zote za kitaifa na kukutana na viongozi wakuu wa Uingereza akiwemo Waziri Mkuu pamoja na Mfalme Charles wa Tatu. Katika mazungumzo hayo, kipaumbele kilitolewa kwa masuala ya usalama wa kimataifa, ushirikiano wa kibiashara, hususan vita inayoendelea nchini Ukraine. Rais Trump alisisitiza msimamo wake kwamba mataifa wanachama wa NATO lazima yaongeze mchango wao wa kifedha na kijeshi ili kuimarisha juhudi za kumaliza mgogoro huo. Aidha, alionya kuwa bila mshikamano wa kweli, Urusi inaweza kupata nguvu zaidi na kuendelea kutishia amani Ulaya na duniani kwa ujumla. Sambamba na hayo, Trump alipendekeza kuwekwa kwa vikwazo vikali zaidi dhidi ya Urusi na kuhimiza mataifa ya Ulaya kupunguza utegemezi wao wa mafuta na gesi kutoka Moscow. Kwa mujibu wake, hatua hiyo ingeipa Ukraine nafasi kubwa ya kujitetea na kushinikiza Urusi kurejea kwenye mazungumzo ya amani. Licha ya yote, kwa upande wa viongozi wa Uingereza walisisitiza dhamira yao ya kuendelea kuiunga mkono Ukraine kwa msaada wa kijeshi, kiuchumi na hata kibinadamu. Walisema kuwa mshikamano wa mataifa ya Magharibi ni nguzo muhimu ya kuhakikisha demokrasia inashinda dhidi ya utawala wa mabavu. Ziara ya Trump nchini Uingereza imekuwa kivutio kikubwa, huku wananchi wakionyesha hisia mseto, baadhi wakipinga sera zake hasa kuhusu Ukraine na mashirikiano ya kimataifa, na wengine wakimpongeza kwa msimamo wake mkali dhidi ya Urusi na China. Kwa ujumla, ziara hii imewekwa wazi kwamba vita vya Ukraine bado ni ajenda kuu katika siasa za kimataifa, na Marekani ikiongozwa na Rais Trump inataka kushinikiza mshikamano wa NATO ili kumaliza mgogoro huo kwa haraka. Na hii ni tmedia Two, tunakuletea habari mbalimbali zinazoendelea kujili nje na ndani. Cha kufanya subscribe, like na kushare, lakini bila kusahau kutoa comment yako. Na mimi ni Lois Skila.